Dr. Riziki Mkalimalela asherekea siku ya wanawake kwa kumwenzi Bi Liti Kidanka, Mwanamke aliyewanyuka Wajerumani kwa nyuki. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Liti Kidanka alimpiga Mjerumani kama kibanga alivyompiga mkoloni. Alitumia nyuki kuwazimisha. Mama alikuwa na nyuki wenye akili ya kushughulika na adui tu. Sio kama hizi silaha za wazungu hazina hiyo akili. Ukilipua tu zinaua aliyekuwemo na asiyekuwemo. Hii inaonyesha Waafrika tulikuwa mbali. Sema sijui tulizubaa wapi mpaka wazungu yakatukamata na kutupeleka utumwani. Au sijui na yenyewe yalikuwa machawi. Ujasiri aliyokuwa nao Liti Kidanka ndio umekonga moyo wa Dr. Riziki Mkalimalela mpaka kuamua kumwenzi siku ya wanawake duniani. Unaweza usimuelewe Dr. Riziki kwa sababu humjui Liti Kidanka. Sasa tulia nikusimulie uone kama hujaungana na Dr. Riziki Mkalimalela. Miaka ya 1800 Wajerumani walitua Singida. Wakapokelewa vizuri tu na wenyeji, wakaweka kambi yao pale Kilimatinde. Walipozoea wakaanza kutoa makucha yao. Wakaitangazia dunia kwamba eti Singida ni mali yao, ezifu Singida walishe tumbili. Walikuwa wajinga sana hawa washenzi. Basi wakaanza kuteua na kusimika viongozi wa kuongoza Singida. Wakafuta vyeo vya viongozi wetu vya machifu, wakaweka vyeo vya majumbe. Eneo la Ilongero na Mtinko alikoishi Liti Kidanka walimsimika Igwe Yunga kuwa jumbe wa eneo hilo. Huyu Yunga alikuwa Mswahili mwenzetu aliyekubali kuwa kibaraka wa wazungu. Tabia hii ya mijitu mizima kujikomba-komba ilianza zamani. Yalikula viapo vikali kumtumikia Mjerumani kwa maslahi ya Mjerumani. Yalifanya mambo mengi ya hovyo. Haya ndiyo yanasababisha akina Trump watutukane. Basi bwana, majumbe haya yalitumwa na Mjerumani kuwatoza ndugu zao kodi na kuwapelekea wazungu wakajenge kwao. Lakini pia yakatumwa na Mjerumani kukamata vijana wetu wenye nguvu na kuwafanyiza kazi za uzalishaji bila malipo. Aliyekaidi alikula mboko. Vijana hawa wenye nguvu walitumwa kupora ng'ombe, mtama na kuwapelekea wazungu. Bi Liti Kidanka akaona huu ni ujinga sasa. Akaanza kuushambulia utawala wa Mjerumani. Mama alikuwa anajiamini utadhani Tundu Lissu na Mwabukusi. Sasa wakati Liti anawasema Wajerumani na utawala wao wa kikuda, kibaraka wao Igwe akawa anaumia kweli. Akaenda kuomba jeshi la Mjerumani ili wamuue Liti Kidanka. Alidhani ni rahisi kihivyo, Wajerumani wakajichanganya. Wakaleta jeshi lao, wakaingia kwenye mfumo, mama akawatwanga. Wajerumani na vibaraka wao hawakuamini macho yao pale waliposhambuliwa na nyuki wakali. Walitimka mbio hao, utadhani weu, kumbe ni wanajeshi wenye mafunzo ya kijeshi tena ya Kijerumani. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1903. Baada ya miaka mitano Wajerumani wakarudi tena. Ilikuwa ni mwaka 1908. Walipofika Matumbo wakashughulikiwa tena na nyuki. Katika awamu hii ya pili, Afande Sausi wa jeshi la Mjerumani aligongwa na nyuki. Akaanguka chini, mume wa Liti Bwana Nyalandu akamshindilia mkuki Afande. Afande akapotea katika uso wa dunia. Nyalandu alifanya kazi bega kwa bega na mke wake Liti, alikuwa kwenye jeshi la Liti. Wao walipigana kwa mishale na mikuki wakiongozwa na Liti mwenyewe.
Liti alikuwa na mbinu za kijeshi. Akipiga alirudi kujificha kwenye handaki. Zamani mahandaki yalikuwa na mchango mkubwa kwenye vita. Kuna kipindi nakumbuka tuliwahi kuchimbishwa mahandaki nchi nzima eti kwamba Saddam Hussein anataka kulipua dunia nzima. Ila Saddam naye alituweka roho juu ya ni lo. Basi bwana, mwaka 1910 mzungu akarudi tena. Jamaa yalikuwa ving'ang'anizi balaa. Safari hii walirudi na akili badala ya nguvu. Kama unavyojua tena, akili haidanganyi. Walimtuma Igwe atafute mtu wa karibu sana na Liti Kidanka atakayetoa siri ya nguvu zake. Igwe akamtumia mchepuko wake BC Ndida, mke wa Hangolinja. Haya mambo ya kuchepuka sio mapya kumbe. Yalikuwepo tangu zamani. Liti na Sie waume zao ni mtu na ndugu yake, kwa hiyo Liti na Sie walikuwa mashosti wakubwa. Sie alijua siri zote za nguvu za rafiki yake. Basi alichokifanya mwanamke huyo mwenye roho mbaya kama Delila ni kwenda kuhamisha zindiko la Liti na kupeleka habari kwamba kazi waliomtuma kaimaliza. Wajerumani wakaanza safari ya kuja kumuua Liti. Wakiwa njiani, Liti akajipanga kwa mashambulizi, alikuwa na mbinu zilizompa taarifa za ujio wa adui. Walivyokaribia tu kufika, Liti aliamrisha nyuki wake pasipokutii. Kufuatilia akakuta matunguli yake hayapo. Yamehamishwa kabisa na yalihamishwa na shosti yake. Mama akajua tumekwisha. Akawa mpole, akamwambia mume wake mambo yameharibika, kimbieni. Mie nitafia hapa sikimbii. Mume wake naye akasema nami sikimbii. Tutakufa wote mke wangu. Basi Wajerumani na silaha zao za moto wakamkuta Liti na mume wake wamekaa mbele ya mlango. Wakamchapa risasi kadhaa, Liti akafa. Wakamtwanga mume wake Nyalandu naye akafa. Mtoto wa Liti aliitwa Kidanka katika purukushani hizo. Aliweza kuwatoroka akiwa na jeraha la risasi ubavuni mwake. Hakufa, aliendelea kuishi, amekuja kufa miaka ya 90. Wajerumani wakaingia ndani wakakuta mabinti wawili wa Liti wamejificha. Ni Nyamugenyi na Sita. Wakaondoka nao. Yatakuwa yalienda kuwabaka hawa. Haya majitu yalifanya mambo ya hovyo sana. Basi Liti ndo akawa amepotea katika uso wa dunia na uchawi wake. Sijui kwa nini alikufa bila kutuachia huu uchawi wake. Huu uchawi tungewatumia nyuki wadada wala nauli na kupotea. Hata wanaume wanaowatia mimba wanafunzi wetu na kukataa tunawatumia nyuki wa waume. Hata binti akikataa kumtaja aliyempa mimba analiwa na nyuki. Ingekuwa swafi sana. Ukisema uongo unaliwa na nyuki. Ukipokea rushwa unaliwa na nyuki. Ukichelewa kazini unaliwa na nyuki. Ukimbambikizia mtu kesi unaliwa na nyuki. Ukichepuka unaliwa na nyuki. Ukiiba mke wa mtu unaliwa na nyuki. Ukiwasahau wazazi wako unaliwa na nyuki. Kwa kweli ikitokea uchawi huo umerudi, wengi wataliwa na nyuki. Waafrika tulipoteza uchawi mzuri sana. Tumebaki na uchawi wa kuua watu na kuharibu maendeleo bure kabisa. Kwa mfano hapo hapo Singida kulikuwa na mwamba anatengeneza mvua ya mawe, mkimzingua anaituma kwenu. Mbona mtarudi kumwomba yaishe? Kulikuwa na kitentemi wa Insanzu kutoka Mkalama pale Singida, aliyetumia mvua ya mawe kupambana na Wajerumani. Mwamba alitumia mvua iliwavuruga Wajerumani na kuona giza tupu na kula kipigo. Mpaka hapa nadhani unaelewa sasa kwa nini Dr. Riziki Mkalimalela anamkubali sana Liti Kidanka. Ni mwanamke muhimu sana katika anga za ushirikina wenye tija. Dr. Riziki Mkalimalela anamfananisha Liti Kidanka na mashujaa wengine wakubwa kama kina Mkwawa, Chifu Milambo, Kinjeketile Ngwale, Mama Mkomanile, Ng'anda Masele, mke wa Chifu Gama. Ila nchi hii ilikuwa na mashujaa wanawake asikwambie mtu. Sema hawajulikani. Mwaka juzi huko Ujerumani kuna mtaa ulipewa jina la shujaa mwanamke kutokea Tanzania. Ni Lucy Lameki. Huyu alikuwa mwanamke Mtanzania wa kwanza kushika wadhifa wa waziri kwenye serikali ya Nyerere. Alikuwa mtetezi mkubwa wa wanawake. Ujerumani wamebadili jina la mtaa wa Wisman na kupewa jina la Lucy Lameki, huyu naye unamjua. Dr. Riziki Mkalimalela anaiomba Singida waandae makumbusho ya Liti Kidanka kama walivyofanya Kigoma kwa makumbusho ya David Livingstone. Nimalizie kwa kusema kwamba Liti Kidanka alikuwa mwanamke mrembo huyo, halafu mweupe pe. Kaenda hewani mita kadhaa mithili ya twiga mama we. Bila shaka unazijua pisi za Singida eh? Utazikuta sana ba, hotelini na sehemu zenye kuku na bata. Basi Liti alikuwa na viwango hivyo. Liti alipata maujuzi hayo kutoka kwa wazazi wake Mzee Kidanka Jilu Msasu na Bi Sita Mugenyi. Wazazi hawa walikuwa waganga wa jadi na sio waganga wa kienyeji kama tulivyopotoshwa. Uganga wao ulitumika kujilinda wao na mali zao. Hawakuwa na uganga wa uharibifu. Kwa hiyo Liti alirithi utaalamu huo kutoka kwa wazazi wake, lakini yeye akafa bila kurithisha wenzake.